Moja ya misingi mikuu, pillars kwa Kiswahili.
Msingi mkuu.
Kwa hiyo leo nilitaka tu tuzungumzie jitihada ambazo serikali inazichukua katika kuimarisha utoaji wa huduma za afya, na moja ya misingi mikuu ya utoaji huduma za afya tunaangalia rasilimali watu katika sekta ya afya. Na kwa upande wa rasilimali watu leo napenda kuwatangazia Watanzania kwamba tumepata kibali kutoka Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, na mgawanyo wa nafasi hizi ni kama ifuatavyo. Madaktari 100 na mgawanyo wa nafasi hizi ni kama ifuatavyo. Madaktari 610 watapelekwa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kwa ajili ya kutoa hospitali za wilaya, lakini pia watafanya kazi katika vituo vya afya. Na madaktari 306 watapangwa katika hospitali za rufaa za mikoa ambazo tunazo 28. Kwa hiyo mkipiga mahesabu ya haraka haraka, 306 gawanya kwa 28, angalau kila hospitali ya rufaa ya mkoa itapata angalau madaktari 10. Lakini pia tuta serikali na visivyo vya serikali. Kwa hiyo madaktari hawa 306 tutawapeleka kwenye hospitali za rufaa za mikoa, na madaktari 10 tutawapanga katika hospitali ya taifa Muhimbili. Tamani nirudie, I hope sio live. Hospitali ya Taifa Muhimbili tutaweka madaktari 40, Hospitali ya Benjamin Mkapa madaktari 20, Taasisi ya Mifupa Muhimbili madaktari 10, Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete madaktari 7 na Taasisi ya Saratani Ocean Road madaktari 7. Na nisisitize kwamba madaktari hawa 1000 ni utekelezaji wa ahadi ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Maombi yake hayata chakatwa. Lakini kama tulivyoeleza, mwenye maombi haya yote yatumwe kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya. Na sambamba na hilo, tunafurahi leo kuwatangazia Watanzania hapa ambao wanapewa fedha Global Fund for HIV, TB and Malaria. Tukiangalia kuanzia mwaka 2018 hadi Februari 2020 tumeweza kuajiri watumishi wa afya 461 ambao wanatoa huduma sehemu mbalimbali nchini. Kwa ajira umekamilika. Lengo kuu la zoezi hili ni kuongeza nguvu katika sekta ya afya, na ndio maana nikasema hebu leo tusizungumze corona kwa sababu bado magonjwa ya TB yanaendelea katika nchi yetu. Jana ilikuwa ni siku ya kimataifa ya TB, na kwa mujibu wa taratibu hatusemi kwamba corona sio mbaya, lakini takwimu zinaonyesha watu 70 wanafariki kila siku nchini kutokana na kuugua ugonjwa wa TB. Lakini kuna malaria, kuna HIV. Kwa hiyo bado tunaendelea kuimarisha misingi, mfumo wetu wa utoaji huduma za afya. Kwa hiyo watumishi hawa wa afya 307 ambao tumewataka kuanzia tarehe 23 hadi tarehe 27 wawe wameripoti katika maeneo waliopangiwa, wataenda kufanya shughuli mbalimbali za kupambana na maradhi ya ukimwi, kifua kikuu, malaria, lakini pia tutawaongeza sasa jukumu la kushughulikia mlipuko wa ugonjwa wa korona ambao umeibuka katika nchi yetu. Wataalamu hawa tayari tumeshawapanga katika mamlaka za serikali za mitaa 68 katika mikoa 11, mikoa ambayo itanufaika na watumishi hawa 307 wanaofadhiliwa na Benjamin Mkapa kupitia ufadhili wa Global Fund ni Mwanza wanapata watumishi 34, Shinyanga watumishi 33, Mara watumishi 43, Simiyu watumishi 51, Geita watumishi 30, Kagera watumishi 34, Katavi watumishi 41, Tabora watumishi 43, Dodoma watumishi 27, Arusha watumishi 10 na Kigoma watumishi 42. Na watumishi hawa 307 Wamegawanyika katika kada zifuatazo: kada ya wauguzi wenye cheti watumishi 59, wauguzi wenye diploma watumishi 30, maafisa tabibu 73, maafisa tabibu wasaidizi 100, wataalamu wa maabara ngazi ya cheti 25 na wataalamu wa maabara ngazi ya diploma 20. Kama tulivyosema, wanaenda kufanya shughuli mbalimbali za kuimarisha utoaji wa huduma za afya. Na hawa wataalamu wa maabara tunafikiri pia ndani ya siku chache zijazo tutashusha pia huduma za kufanya vipimo vya corona vya awali, self tunaita rapid test. Itakuwa ni vipimo vya awali. Kwa hiyo ndio maana tumeongeza pia idadi ya wataalamu wa maabara. Hivyo basi napenda kuwahimiza wataalamu wote ambao wamepangiwa maeneo ya kufanyia kazi kuripoti mara moja itakapofika tarehe 27 March ambayo ni kesho. Kama hawajaripoti tutachukulia kwamba wamekataa kupokea, kukubali.